Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, kipande cha kwanza chenye jumla ya kilomita 300. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, tuko Kwala, lakini taarifa haianzi hapa mtazamaji. Leo hii tunapokea ugeni kutoka nchi za Burundi pamoja na DRC Congo wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Wapo mawaziri ambao wamejumuika katika ziara hii mara baada ya zoezi la kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano kati ya nchi hizi tatu, DRC, Tanzania na Burundi, wa kujenga pamoja reli ya kisasa. Utakumbuka mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa pia utakwenda kugusa nchi hizo. Kwa hivyo hichi ndicho ambacho tunakigusia katika taarifa hii. Mara baada ya kusaini mkataba huo, basi wataalamu hao pamoja na mawaziri waliweza kuambatana pamoja kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kutazama kile ambacho tayari kimekwisha fanyika hapa Tanzania. Tutazame kidogo tu kuanzia stesheni ya Dar es Salaam mpaka safari ya treni ya uhandisi kufika hapa Kwala. Mara baada ya hapo utamsikia mwakilishi wa wageni hawa, mkuu wa msafara, akizungumza majumuisho ya ziara hii pamoja na lengo hasa la ziara hii.
Mwaka wa Samia, mwaka mmoja, Rais Samia, kazi inaendelea, Samia, Tanzania imara, Rais Samia. Mwaka mmoja wa maendeleo, mwaka mmoja wa mafanikio, tunasonga mbele na Rais Samia, bila kelele, kazi inaendelea. Rais Samia na upiga mwingi, kwake maendeleo ndiyo msingi. Elimu, afya na maji ameboresha, miundombinu, utalii, uwekezaji ameboresha. Mwaka wa Samia, mwaka mmoja, Rais Samia, kazi inaendelea, Samia, Tanzania imara, Rais Samia. Mwaka wa Samia, mwaka mmoja, Rais Samia.
Tuko hapa Kwala, tulikuwa kwenye hizi ziara ambayo ilianzia pale Dar es Salaam, na ujumbe tunao hapa ni ujumbe kutoka nchi za Burundi na DR Congo. Munakumbuka ya kwamba jana kulikuwa kikao cha mawaziri kutoka hizo nchi tatu, na katika mambo yaliyokufikiwa au kubaliwa katika kikao hicho ni kwamba hizi nchi tatu zimekubali kufanya tena kazi pamoja ili hii reli imejengwa hapa Tanzania iweze kuendelea mpaka Kindu pale DRC kupitia Burundi. Hapa kama mlivyoona tuko na mawaziri watatu kutoka Jamhuri ya Burundi, waziri wa fedha mwenyewe, waziri wa miundombinu na waziri wa biashara na uchukuzi. Na kwa upande wa DRC tuna wawakilishi kutoka Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Fedha. Tena tuna balozi wa Tanzania nchini Burundi na balozi wa Burundi nchini Tanzania. Sasa mawaziri wamefurahi na walichosema ni kwamba hizi nchi zao zote mbili zinaenda kujitayarisha. Mulisikia ya kwamba jana Tanzania na Burundi walisema ya kwamba wanaenda kutangaza soko ya mkandarasi atakayesimamia kazi ya kujenga kipande cha Uvinza mpaka Gitega kupitia Msongati, pia na contractor. Mawaziri wote watatu wa Burundi wanasema ya kwamba walichoona hapa ni kwamba nchi yao haitategemea kila kitu kutoka nje. Kama unajiandaa kujenga, waliona experience, mfano mzuri ya Tanzania ya kwamba kuna construction materials nyingi zinaweza kupatikana pale Burundi, na hiyo itakuwa nufaa kubwa kwa nchi yao. Tena kuhusu kipande kinachounganisha Burundi kuendelea pale DRC, jana mawaziri wamekubali ya kwamba wanaenda kutangaza soko ya mtaalam, yani consultant atakayeanza na feasibility studies za kipande kile. Hizi nchi zote zimeisha sema ya kwamba fedha za kugharimia kazi hiyo zimeshapatikana na watakapofika kwenye nchi zao sasa itakuwa ni kuanza kazi.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza hapo mwakilishi wa wageni hawa, mkuu wa msafara amezungumza hapo na mambo ni mazuri kwelikweli kuelekea faida za mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, si Tanzania tu bali nchi ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam na ushoroba huu wa kati katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na mtazamaji, sasa tugeukie kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania Profesa John Kondoro aliweza kutoa neno lake la shukrani kwa wageni mara baada ya kuhitimisha ziara hii.
Kwa niaba ya shirika la reli TRC, kwanza napenda kusema tunafurahi sana kwa ujio wenu. Tunashukuru kwa salamu zenu, lakini pia kwetu sisi imekuwa ni faraja kuwapokea na kuwaonyesha maendeleo ya ujenzi wa hii reli ya mwendokasi na hatua ambazo tumefikia. Na tunashukuru pia kwamba mmeonyesha nia ya kushirikiana na shirika la reli TRC katika maendeleo ya ujenzi wa reli kuelekea Burundi na hadi DRC Kindu. Na imani kwamba kwa haya mlioona ni sehemu tu ya maendeleo ambayo tuna imani tutaendeleza mpaka kwenye maeneo yenu, ili kusudi wote tuweze kunufaika na teknolojia ya kisasa kwa ajili ya usafirishaji, kwa ajili ya uchukuzi, lakini pia kwa ajili ya mahusiano ya nchi zetu mbili katika kukuza uchumi wa nchi zetu. Kwa hiyo kwa niaba ya shirika la reli niseme asanteni sana, na na imani tutakutana muda si mrefu kwa ajili ya kuendelea hapa ambapo tumeishia.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kumbuka bado tuko Kwala, eneo ambalo litakuwa na pilika nyingi sana wakati ambapo operesheni za reli ya kisasa ya SGR zitakapoanza, hususan huduma za usafirishaji wa mizigo eneo la Kwala hili ama marshalling yard. Karakana itapatikana hapa na kituo cha mizigo. Kama ambavyo umesikia hapo, ziara yetu hii ya leo ambayo ilihusisha mawaziri kutoka nchi za DRC, Burundi pia na pamoja na wataalamu kutoka hapa Tanzania na shirika la reli Tanzania TRC walikuwa hapa katika ziara hii ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mara baada ya kusaini ule mkataba wa makubaliano kujenga pamoja reli ya kisasa SGR itakayohusisha nchi zote hizi tatu. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Kwala, ambapo tayari kazi imekwisha fanyika. Jumla ya kilomita 35.4 za reli ambazo ni mtandao wa hapa ndani tu tayari umekwisha tandikwa. Mtazamaji, kazi inaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Nikuage kwa sasa na asante kwa kuitazama TRC Reli TV.